Hello, karibu katika akaunti yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Mwalimu Frank Alphonse Maganga. Kipindi kilichopita tulijifunza sauti za herufi M pamoja na K, lakini leo twende tukajifunze sauti za herufi N, S pamoja na G. Sauti za herufi N, S pamoja na G. Na njia haraka na nyepesi ya kubaini sauti ni kupachika irabu. Twende tukapachike irabu zetu. Herufi N ukiipachikia irabu itakuwa na, ne, ne, no, no. Hiyo ni hatua ya kwanza, unapachika irabu. Ukishapachika irabu unarudia kuisoma, inasomeka na, ne, ne, no, no. Baada ya kuisoma kuna sauti imesikika, na umeibaini sauti hiyo. Sauti n, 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 n imesikika katika sehemu zote kwenye na, ne, ni, no na no. Kwa hiyo sauti yetu ni n, imesikika katika sehemu zote tano za irabu. Kwa hiyo n ndiyo sauti yetu. Twende katika herufi yetu ya pili, herufi yetu S. Hatua ya kwanza, vivyo hivyo unaandika irabu. Ukiandika irabu itasomeka sa, se, si, so, so. Hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya kupachika irabu unasoma sasa ile silabi, inasomeka sa, se, si, so, so. Kabla hujatamka ile irabu kuna sauti inasikika, na wewe umeibaini. Sa, se, si, so, su. Sauti hiyo ni imetamkika katika sehemu zote tano za irabu. Sa, se, si, so, su. Kwa hiyo sauti ya herufi S ni S. Umeibaini? Vivyo hivyo katika herufi yetu ya mwisho, herufi G, katika kipindi chetu cha leo, na yenyewe unaipachikia irabu, inakuwa ga, ge, gi, go, go. Baada ya kupachika unaanza kuisoma, inasomeka ga, ge, gi, go, gu. Umeibaini? Inasomeka ga, ge, gi, go, gu. Kabla hujatamka ile irabu kuna sauti inasikika, umeibaini katika sehemu zote tano. Neno g, g, g imesikika katika sehemu zote tano. Umeibaini? Kwa hiyo sauti yetu ya herufi G ni g, g, ga, g, g, go, g. Kwa hiyo leo tumebaini sauti za herufi N, S pamoja na G. Unaweza ukarudia hapo chini. Sauti ya herufi N ni N, N, N. Na sauti ya herufi S ni S, S, S. Na mwisho sauti za herufi G ni G, G, G. Asante na kushukuru sana. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uende kupata video zangu nyingi na tujifunze pamoja. Mimi ni Mwalimu Frank Maganga, nashukuru sana.